Sipati picha itakuwaje. Wewe na wewe usikose. Wengi wamepata msaada hapo Chemichemi za Uzima. Najua na wewe itakuwa ni zamu yako. Karibu. Uzuri huduma zetu ni bure, hatukuchaji hela yoyote, ni bure. Kwa unakuja unapokea kwa Mungu aliyetupa bure, nasi tunakupa bure. Unaona ilivyo ndugu yangu. Basi usiku wa leo nimekuandalia neno fupi tu kutoka kwenye kitabu cha Hosea na Timoteo. Tusome kwa pamoja kitabu cha Hosea sura ya 13 na mstari wa 14. Hii na yenyewe ni appetizer kuelekea kwenye kongamano.
Amen.
Inasema, nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, kuwapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yangu. Na kitabu cha waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timoteo sura ya kwanza, ninasoma mstari wa 10 na wa 11. Biblia inasema, na sasa okay, ningependa kuanzia mstari wa 9b. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo, aliyebatili mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili,
Amen.
ambayo kwa ajili hiyo naliwekwa niwe mhubiri na mtume na mwalimu. Huyu ni Mtume Paulo anazungumza kwa namna ya lugha ya Agano Jipya kwa kitu kile kile ambacho Nabii Hosea naye anazungumza. Unajua, wanazuoni wanatuambia kitabu cha Hosea ni kitabu cha muda mrefu zaidi ya vitabu vyote vya manabii. Kimeandikwa kabla ya kitabu cha nabii Isaya, kimeandikwa kabla ya kitabu cha nabii Yeremia, kimeandikwa kabla ya kitabu cha Daniel. Kitabu hiki kiliandikwa mapema zaidi ya vitabu hivyo. Na mtumishi wa Mungu huyu alikuwa na ujumbe maalum kwa nchi iliyokuwa imerudi nyuma, imemwacha Mungu. Na katika kumwacha Mungu kwao, watu hawa walisababisha kuwe na maonezi mengi ya kishetani juu ya maisha yao. Lakini baadaye Mungu akaanza kutabiri kupitia kinywa cha Hosea namna ambavyo Mungu atawaokoa watu wale wale waliokuwa wamemwasi. Na hapa ndipo anasema yeye Mungu mwenyewe atawakomboa watu wale waliokuwa kwa kujitakia kwao wamejiletea mauti, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, ambao kwa kutaka kwao wakaishi maisha ya dhambi wamejiletea uharibifu, maana dhambi huleta uharibifu. Kabla ya mauti, basi dhambi huleta uharibifu. Napenda nikwambie mtu wa Mungu, huo ulikuwa ni unabii wa mtumishi wa Mungu Hosea miaka mingi kabla manabii wengine hawajaona na kutabiri na kuandika. Alikuwa akitabiri kwa habari ya ukombozi tutakaoupata kupitia Yesu Kristo. Mtume Paulo anazungumza naye pia, hata kama si unabii wa mbele, anazungumza akitufunulia yaliyotokea tayari maana yake, kwa sababu tayari Bwana Yesu alikuwa ameshakufa msalabani na kufufuka. Anasema kumbe ile ilikuwa ni neema ya Mungu iliyokuwa imeandaliwa kabla hata dunia haijakuwako, na hiyo neema iko ndani ya Kristo Yesu, ambayo hiyo kumbe huwa inafunuliwa kila mara Yesu anapohubiriwa kiusahihi. Neema ya Yesu Kristo ambayo lengo lake ni kuharibu mauti, lengo lake ni kuharibu kuharibika, lengo lake ni kufanya nguvu ya mauti isiwe na nguvu juu ya mwanadamu, Na nguvu ya uharibifu isiwe na nguvu juu ya mwanadamu, ili watu wapate uzima, ili watu wapate urejesho, ili watu wapate uponyaji. Yesu Kristo alikuja kwa ajili hiyo. Kazi yake ni kuharibu mauti. Kazi yake ni kuharibu kaburi. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Hosea kwa neno la kaburi lilikuwa linakaa kwa niaba ya uharibifu. Kwa hiyo Biblia inazungumza kwa namna ya unabii vile ambavyo Mungu aliahidi ataondosha mauti katika maisha ya wanadamu na ataondosha nguvu ya uharibifu katika maisha ya wanadamu kupitia Yesu Kristo, kwamba Mungu atakuwa hana huruma tena juu ya hivyo vitu viwili, hatakuwa na huruma tena juu ya chochote kinachomharibu mwanadamu. Na ndio maana unaona ilikuwa ni ajabu sana watu kumwona Yesu akiwa msalabani. Ilikuwa ni ukatili wa hali ya juu. Yesu anatendewa pale msalabani, lakini ndani kwa ndani ilikuwa ni siri ya Mungu ya kwamba kupitia hivyo anakipiga kifo, kupitia hivyo anaipiga mauti. Na ndio maana wanadamu wengine wasiojua hekima ya Mungu wameinua maneno mengi ya kupingana na kwamba Yesu alisulubiwa, itaonekana kama ameshindwa, lakini hiyo ndio ilikuwa siri ya Mungu ya kuharibu vinavyoharibu wanadamu, ya kuharibu vinavyowaletea wanadamu mauti. Mpendwa, napenda uamini na kuikubali hekima ya Mungu. Pale ambapo hekima ya Mungu inaonekana ni upumbavu kwa wanadamu, lakini napenda uelewe ya kwamba Mungu ndiye aliyetuumba nasi tumetoka kwake. Hekima yake ninazidi ufahamu wa mwanadamu, na upumbavu wa Mungu ni hekima ya juu sana kwa mwanadamu. Na ndio maana nataka nikwambie, ukiamini ujinga huu kwamba Yesu alikufa msalabani ili wewe upate msamaha, ndipo unaokoka. Ukikataa ukadhani kwamba ni hekima kukataa Yesu kufa msalabani, umepotea ndugu yangu, milele yote hautakuwa na Mungu. Njia pekee ya kumjua Mungu ni kukubali ujinga huu. Mungu akawa mwanadamu, akazaliwa, akafa kwa ajili yetu. Inakuwaje Mungu anakufa? Hiyo ni hekima yake mwenyewe Mungu kwa ajili ya kutuokoa sisi kutoka katika dhambi. Mpendwa, napenda tu uendelee kuelewa ya kwamba Yesu yupo ili wewe uwe na uzima, na utaweza kuelewa mambo haya na kuamini vizuri zaidi na kupata ufahamu wa imani hii utakavyoendelea kuja kanisani. Hebu toa moyo wako kujifunza na kumpokea Kristo aliye uzima wa kila mwanadamu, aliye ukombozi kutoka kwenye mauti. Maana njia za kutoka mautini zina Bwana Mungu wetu kupitia Yesu Kristo. Katika maneno haya napenda basi, mpendwa wangu, mwamini Mungu kwa nguvu yake akutoe katika magonjwa, kwa nguvu yake akutoe katika uharibifu, kwa nguvu yake akusaidie kuwa katika maisha yaliyo ya maana, kwa sababu Yesu ndiye anaponya hata tabia na maadili. Yesu ndiye analeta tukawa watu wanaweza kuwa wa kutegemewa. Ninakushauri hivyo. Na jambo jema, kwa nini kipindi hiki tunacho hapa ni ili uweze kuelewa wapi unaweza kupata msaada. Na mimi nikushauri, hata kama unaona wasiwasi, unaona huelewi, karibu tuje tukueleweshe. Mungu alikuja kukuokoa kupitia Yesu wa Nazareti. Mtu asikudanganye, Mwokozi ni Yesu. Mtu asikudanganye, hakuna mtu anayemjua Mungu bila Yesu Kristo. Haya mambo mengine ni mauzauza tu ya Ibilisi. Mkubali Yesu ili upate uzima. Mkubali Yesu ili upate uzima. Shalom.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.